No, Beni bado naendelea kumsupport. Beni ni mwanangu kabisa. Yaani Beni ni top of the top kabisa. Yuko fresh. You know, mbona juzi amepata mtoto, ni raia wa kigeni. Isipokuwa tu nafikiri Beni amekuwa matured, amekuwa yani ametengeneza maturity, amekuwa kiakili katika namna ambayo hawezi tena akaposti mafanikio au akaposti vitu ambavyo anavipata, kwa sababu kuna neno moja nasema, what makes you happy keep it private. Lakini umaarufu na wewe fulani, yani wa kumwaga hela, kuonyesha hela, kuonyesha magari, kuonyesha nini, na ndio maana unapofika kwenye hali ya kwenda down unaendelea kung'ang'ania, unataka uendelee kuwa hai, umeona? Na ila hiyo ndio ambayo ina tukosti watu wengi sana, lakini ni kulive accordingly, yani kama umeenda chini, just nenda chini, umeona, just nenda chini. Lakini njia nzuri ambayo utaenda chini watu watajua, na ukiinuka watu watajua, keep it private what makes you happy. Keep it private one of your best company. Keep it private watu wanaokusaidia. Keep it private kwa sababu wapo watu ambao wana hizo roho mbaya ambazo utamuonyesha, labda mwanangu yule pale bwana, mimi namjua mshikaji wangu, na post, mtu anamfuata kwa nyuma, anamwambia huyo jamaa ni mwizi, huyo jamaa siku hizi alishaacha, huyo jamaa siku hizi hata achekeshi afanye nini. Kuna watu waliibuka, unajua mimi na rafiki yangu mmoja ni tajiri sana Babati pale. Umeona? Nimeenda nimeonekana nipo naye, nikaonekana nimenikaribisha ndani tuko na nini na nini, watu wakaanza kumtafuta. Umeona? Na sasa hivi sasa tofauti na zamani, zamani wambea walikuwa ni wanawake, sasa hivi ni wanawake na wanaume. Kwa sababu ni wanavaa ni roho, yani ni roho ya kukwamisha inamvaa mtu, anamfuata. Kwa hivyo watu wote ambao unaona kwamba watakusaidia, keep it private. Vitu ambavyo umevipata kama baraka, keep it private. Umeona eh? Unajifunza tu kuweka shati, unapata nafasi nzuri sana. Ndio mimi nimepitia katika hilo somo gumu sana, hata kuposti hiyo picha moja tu au kujizuia kutoposti baadhi ya vitu nilikuwa siwezi, lakini nafikiri maturity tunavyoenda tunaenda nayo. Ben Pol bado yuko vizuri. Sasa hivi unamwona yuko kwenye show za mabalozi, anaongea na mabalozi. Juzi nimemwona yupo Zanzibar, umeona. Kwa hivyo bado yuko vizuri.